Bodi ya Usajili wa Wahandisi ERB leo Machi 6, 2018 imetembelea na kukagua shughuli za ujenzi wa daraja la juu la Tazara jijini Dar es Salaam na kuwataka wawekezaji kuchangamkia fursa za uwekezaji wa miradi mikubwa inayotekelezwa nchini. Akizungumza mara baada ya kukagua shughuli za ujenzi wa daraja hilo, Kaimu Msajili wa ERB Patrick Balozi amesema haiwezekani nondo zikatoka nje ya nchi wakati zingeweza kutengenezwa hapa nchini, huku Mhandisi Reginald Kaganga kutoka kampuni ya OC Global akieleza kuwa ujenzi wa daraja hilo umekamilika kwa asilimia 80.
Leo Bodi ya Usajili wa Wahandisi imefanya ziara rasmi kwenye ujenzi wa daraja la Tazara, flyover ya Tazara, kwa ajili ya kuangalia shughuli za ujenzi zinaendaje, kama zinakidhi viwango vya engineering. Ni katika utaratibu wa kawaida wa bodi wa kuangalia shughuli kama zinafuata specification na standards za uhandisi. Lakini tulichojifunza leo hapa ni kwamba kuna Watanzania wa kutosha wameshiriki kwenye ujenzi wa hii, ambayo ni sisi tunajivunia kwamba wahandisi wetu sasa tunakuwa na wahandisi wa kutosha ambao watashiriki kwenye shughuli za ujenzi. Lakini vile vile tuna suppliers, baadhi simenti imetoka ndani. Bahati mbaya nondo zimeagizwa kutoka nje kwa sababu hatuna uwezo wa viwanda vya kutosha kusupply, lakini ni tunaweka jitihada, tunaomba wawekezaji mbalimbali wawekeze viwanda vya kutosha ili tuweze material zote zitoke ndani. Lakini tunajivunia kwamba ujenzi unaendelea vizuri mpaka sasa hivi wako kwenye schedule, wako kwenye 80% na ujenzi unaendelea vizuri.
Shughuli kubwa iliyotuleta hapa ni kuangalia ushirikishwaji wa Watanzania katika shughuli hizi za ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa madaraja, na tulivyoona kuna ushirikishwaji si kwa wahandisi tu, lakini vile vile wametuambia kwamba kuna wakati wanafunzi wanakuja, kuna wale ambao wamemaliza tu shule graduates na wenyewe wanakuja. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho tunaona kwamba mradi huu una dalili za kuonyesha kwamba kuna endelevu yaani ile knowledge pamoja na teknolojia inachukuliwa kwa kiasi fulani na Watanzania. Ni ukweli ambao hatuwezi kukwepa kwamba mainjinia wengi ni wanaume, wanawake ni wachache sana.
Tunayo programu maalumu ya wanawake pia ambayo wenzetu wa Norwegian pia wameweza kufadhili ili kuendelea kujenga uwezo wa wanawake wahandisi katika nchi. Kwa hiyo bodi yetu sio kwamba haiangalii hiyo wala hailitambui, tunalitambua, ni jambo ambalo ni la muhimu na linaendelea kufanyiwa kazi kwa karibu sana.
Mpaka sasa hivi utekelezaji wa mradi wa Tazara Flyover umefikia asilimia 79.75 na maendeleo yake ni mazuri, tupo kwenye schedule. Changamoto tunazokumbana nazo ni namna tu ya kuongoza magari ili tusiharibu mfumo uliokuwepo kabla, lakini tunaenda nao vizuri. Kama mnavyoona hapa, tupo juu ya daraja la upande wa kaskazini, upande wa Buguruni, ambalo karibu limekamilika ujenzi wake. Upande wa kusini ujenzi bado unaendelea, lakini nao upo katika hatua nzuri. Tunatarajia itapunguza kwa asilimia kubwa, kwa sababu magari yanayotokea upande wa airport yatapita juu ya daraja moja kwa moja bila kusimama au kuongozwa na taa, na yale yaliyotoka mjini kwenda airport nayo yatapita juu moja kwa moja bila kusimama kwenye makutano ya barabara. Hivyo kwa utaratibu huu tunaamini msongamano utakuwa umepunguzwa, kwa sababu yatakayokuwa yanaongozwa kwa taa ni yale yaliyotokea Ubungo kwenda bandarini au yanayotoka bandarini kwenda Ubungo.
Mtazamaji wa MCL Digital, hivi ndivyo ujenzi wa flyover ya Tazara unavyoendelea jijini Dar es Salaam, na kwa mujibu wa mhandisi wa mradi huu, ujenzi huu unatarajiwa kukamilika Oktoba mwishoni mwaka huu, na hadi sasa ujenzi umekamilika kwa asilimia 80. Rosemary Mirondo, MCL Digital, Dar es Salaam.